Ulipochukua ule. Gundua kamba ya uovu iko wapi na ujiondoe.
Amina.
Na kama kuna wewe kama Bwana Yesu asifiwe bahati. Haleluya sana. Sijui kama leo kupitia. Natafuta hata mzee hapa anawezekana amepitia. Unajua, uje niwaambieni, hata hizi ndoa kuna watu wengine wameitwa na wachawi. Ameenda kwa mganga akaoge ili aolewe au aoe. Ukiona hiyo ndoa uliingia kwa namna hiyo, itakuletea matatizo, mimi nakwambia. Itakuletea matatizo. Anza kumwambia Mungu, kamba iliyonileta hapa iwe ni kamba ya haki. Kama sio ya haki, kwa jina la Yesu na ikata hiyo, nataka kuingia kwenye kamba ya haki. Heri ionekane kama mmevurugana, halafu mrudi pamoja, mambo yanyoke mkiwa ndani ya Yesu.
Amina.
Sasa unasema nini? Kwa China wanasema hivi, muzali malunga uzeni apende kwa mguu. Yeye unataka kujua mguu unaponaje? Umuulize aliyewahi kuvunjika. Usiulize tu aliyesoma. Oh, unajua hapa mguu kinani maumivu yake yule amesoma. Yaani kuna mtu aliyewahi kuvunjika pa! Na akaenda akatobolewa zile chuma zile na akawekewa BOB na anajua maumivu yake yalivyo. Huyu ni mtaalamu tu wa kukusaidia mguu upone, lakini maumivu unayo wewe. Kama kuna watu wako mahali, si kwamba wanataka kuwepo, wanajaribu kutoka hawatoki, anajaribu kutoka hatoki, anajaribu kwenda huko haendi, lakini baki anazunguka pale pale, ana hapo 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 hapo, habadiliki. Si kwamba hapati, hana mipango mizuri, anayo. Shetani anataka ubaki hivyo. Hatutabaki hivyo. Biashara zetu hazitabaki hivyo, nyumba zetu hazitabaki hivyo, ndoa zetu hazitabaki hivyo, watoto wetu hawatabaki hivyo, kazi zetu hazitabaki hivyo.
Amina. Amina.
Umekaa kwenye hicho kiofisi tangu umeajiriwa mwaka 1904 mpaka sasa hivi 2026, bado wewe ni constable, hujawahi kupanda cheo. Hakuna mtu anakuwazia, hakuna mahali hata upewe tu safari leo. Leo Tumaini kwa tayari tumekupa safari ya kwenda na wewe Mpunguzi. Hakuna. Wewe na ofisi, kila kitu na kiti hicho hicho na kiti hicho hicho, kutoka nyumbani ofisini na kitako hicho. Nisikilize, hiyo kamba lazima ikatike. Huo wakati umefika, ni lazima tuondoke. Kwa nini mimi niwe hivi? Ni wakati wangu wa kubadilika. Shetani akikufunga kamba, yuko mwenye kufungua. Kuja nisome maandiko haya Isaya. Namalizia hapo. Watu waimbaji na watu wa kuabudu, nataka kwenda pamoja nao. Muda anzeni kujiandaa tayari, nataka utakuomba. Isaya ile sura ya 8. Isaya sura ya 8 mstari wa 10, mstari wa 9 hadi wa 15.
Isaya 8 mstari wa 9, maandiko yanasema, fanyeni ghasia enyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Tegeni masikio ninyi nyote wa nchi zilizo mbali. Jikazeni viuno, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Jikazeni viuno, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Maana Bwana aliniambia hivi, kwa mkono hodari akanifundisha nisiende katika njia ya watu hawa, akisema, msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina. Msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anawaambia hivi wale watengeneza mtego, anasema ghasia, ongezeni bidii. Kama ni kufanya ghasia, Anasema fanyeni bidii, enyi ongezeni. Anasema fanyeni ghasia, enyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Tegeni masikio ninyi nyote wa nchi zilizo mbali, jikazeni viuno, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Jikazeni viuno ninyi, mtavunjwa vipande vipande. Fanyeni shauri ya pamoja, yaani msikae, yaani wasitawanyike wale maadui zako. Mungu anavyosema, ndio maadui zako, nawaambia hivi, wasitawanyike, wakae pamoja, watengeneze kikao, wapatane tena, nia yao iwe moja. Wakishapatana kikao cha pamoja, Biblia inasema nini? Nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi.
Amen.
Ukiona hata shetani na kundi lake wanaenda kukaa vikao, mwambie jamani, mnaendeleaje? Tuko salama. Mwambie endeleeni. Nisikilize, ni nani ambaye anatakiwa aishi kwa ujasiri bila kuogopa adui? Ni yule ambaye ana uhakika maisha yake yu pamoja na Mungu.
Amen. Amen.
Maisha yako na Mungu. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie vipi maisha yako na Mungu?
Vipi maisha yako na Mungu?
Muulize yako sawa?
Yako sawa?
Unajua binadamu wote vina tabia hizi, hasa virokole. Maisha yake na Mungu yana matatizo, lakini akipitia kwenye tatizo utasema kwa jina la Yesu, toka, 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 kwa jina la Yesu, mimi nimeokoka. Nisikilize, shetani anashindwa na mtu aliye pamoja na Mungu, yaani maisha yake na maisha ya Mungu vinaendana pamoja. Biblia inasema hivi, wakifanya shauri, wakikaa pamoja, wakatengeneza shauri lao, wakatengeneza shauri, halitasimama. Kwa nini? Mungu yu pamoja nasi.
Amen. Amen.
Jambo lingine, usiwe mwenye kulalamika unaposikia watu wanakufanyia fitina. Usilalamike, tulia tu. Yaani nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu kimoja juzi nilikipata na watu wengine wakaja kushauri, mchungaji, tufanyeje? Nikamwambia waache, acha Mungu anashughulika. Hivyo watu wamewahi kukukejeli, wanakukejeli hata unavyotembea wanaanza kukudhihaki unavyotembea wewe. Na ole wako ukamwombe chumvi, ndio kijiji chote kitajua. Tena atakupa, anakupa pole, maisha ya kawaida, kila mtu ya kawaida. Mzee wewe nenda kaseme hivi, wewe mchungaji, naomba niazime tu shilingi 20,000. Nikikuazima kila mshirika wa kanisa atajua nilimwazima mzee Vena. Biblia inasema kitu gani? Usiseme fitina. Wao wanaposema fitina, hiyo fitina, usiseme kama wao. Kwa nini? Mungu yupo pamoja na wewe katika kukupigania. Wanapofaa wanaposema hapo wananifanyia fitina, acha kulalamika. Wewe angalia mahusiano yako na Mungu. Mungu ndiye atupiganiaye. Mungu ndiye anayetupigana kwa ajili yetu. Mungu anapigana kwa niaba yetu. Na mchana wa leo nataka tu mwambie Bwana, ziangalie kama mitego mingine hauwezi kuiona, mtego inategwa sirini. Mwambie Mungu, angalie mtego wa adui uliowekwa kwa ajili yangu, kwenye njia zangu, kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu, kwenye uzao wangu. Mtego umewekwa wapi kwenye ndoa yangu? Mtego umewekwa wapi kwa mke wangu, kwa mume wangu? Mitego kwenye hali yangu ya uchumi, mitego ya maisha yangu ya kiroho. Wapi mtego unategwa nataka kuninasa, uniondoe kwenye kusudi? Wameweka kamba kwa ajili ya maisha yangu. Mwambie Mungu, niko hapa, nataka Bwana ushughulike na hiyo mitego. Akili zangu hazijui, macho yangu hayaoni, lakini wewe Bwana unaona siri zote zilizoko chini ya mbingu. Ukimwambia Mungu, Mungu anashughulika na maisha yako. Mungu anashughulika na familia yako. Soma kwa miguu yako. Tuache mambo mengine, tuache Roho Mtakatifu aendelee kutusemesha. Sasa tuende tumwabudu Mungu. Nisikilize. Mwambie Mungu ashughulike na hizo. Bwana atapiga vita na wale wanaosimama kupigana vita na wewe. Bwana atasimama Wanapopita hapo wanaona ile kanisa letu liko hapa, wanatamani kama lichomwe moto, lio limewaka moto, wanakuta halipo kesho asubuhi, lakini wataona kanisa linaendelea, wanaona wanawake na wanaume wanaendelea, wanaona watu wanaingia, watu wanatoka. Wengine hawapendi kuona umevaa hivyo ulivyovaa, wanatamani wakuone kama unakwenda ukiwa uchi. Wengine wanatamani usiishi kwenye hiyo nyumba, wanatamani kama usije kupata wazo kabisa la kujenga nyumba wala kununua kiwanja. Wanatamani ukae kwenye mawazo hayo mgando. Hawatamani kuona umetoka ofisi nyingine kwenda ofisi nyingine. Hawataki kuona umepandishwa mshahara. Hawataki kuona watoto wako wanafaulu. Hawataki kuona watoto wetu wanafaulu. Nisikilize, yuko Mungu anayesimama kupigana kwa ajili yetu. Wewe mwambie mchana wa leo, yeye yuko kwa ajili yetu. Anasema shauri lao halitasimama.
Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Yehova? Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Jehova? Atupigania ni nani? Ni nani? Atushindiaye ni nani? Ni nani? Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Mungu wa Israeli? Ni nani kama wewe Jehova? Ni nani kama wewe wetu?
Wakati tunaendelea kujifunza, ulihisi kabisa kama kweli kuna kamba kwenye mguu wako, yaani ulihisi kama unaona kabisa kama kuna hali ya kufungwa mguu wako kamba. Nataka kuomba na wewe, yaani unahisi kabisa ni kweli hiki kinachozungumzwa, naona kama mguu wangu una kamba mahali. Ulihisi hizo hisia, nataka kwenda kuomba na wewe, lakini tunaomba, kuna mtu katikati yetu, nataka tuombe na wewe. Unahisi kabisa, yaani nimeona kabisa kuna hali ya kuguswa kamba kwenye mguu. Nataka kuomba na wewe, nataka kuomba na wewe. Hapana, hatuwezi kuwa hivyo tulivyo sana.
Mungu wa Eliya, haijulikani kama upo.
Kuna mahali unahisi kabisa kuna shida.
Mungu wa Eliya, haijulikani kama upo.
Ulihisi.
Mungu wa Eliya, haijulikani kama upo.
Mashemasi, endelea kuandaa meza ya Bwana.
Mungu wa Eliya, haijulikani
Pastor, tuwakaribishe. Karibu tunaomba Mungu. Karibu kwa pamoja.
Mungu wa Eliya, haijulikani kama upo.
Nataka tuombe. Nisikilize. Wewe uliyeko hapa mbele, punguza sauti kidogo. Wewe uliyeko hapa mbele, wewe uliyeko mahali hapa mbele, usishughulike na chochote. Acha Mungu ashuke ndani yako. Kuna kitu kitatokea kwenye maisha yako. Kuna kitu kinakwenda kufanyika. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yako. Usiogope. Ukihisi kuna nguvu inashuka ndani yako, nawaambia hivi, haya si mambo tunayoyatengeneza kwa ajili ya kupata sifa yoyote. Haya ni mambo ambayo Mungu anatusemesha kwa ajili yenu, kwa ajili ya kanisa lake. Kuna mtu mmoja Mungu ameona, anahisi hata sasa tunapozungumza hivi, anahisi kama kamba iko kwenye mguu wake inasugua sugua. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya, anakwenda kukufanyia mlango wa ajabu sana, anakwenda kufanya uwepesi wa ajabu sana, anakwenda kukufanyia kwenda mbali zaidi ambako inawezekana ulikutamani, inawezekana kwa muda mrefu umezuilika kufika huko.
Haijulikani kama upo.
Nyosha mikono yako juu,
Mungu wa Eliya, haijulikani kama upo.
sema: Bwana Yesu, niko hapa kwako na kamba yangu mguuni, kamba ya muda mrefu imefungwa na adui, imefungwa na adui.
Mungu wa Niko hapa kwako na adui.
Kila ninapotamani kwenda najikuta nimevutwa, nimerudi nyuma, nimeshindwa kufikia malengo kwa sababu hii kamba iko mguuni, na ni kamba ya adui, si kamba yako. Ee Yesu, nimekuja leo, naomba unifungue na hii kamba isirudi tena kwenye miguu yangu. Mitego, tanzi zilizotegwa kwa siri, e Bwana, uniokoe nayo katika njia zangu zote, na kutaka wewe. Neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu. Ndivyo neno lako linavyosema. Nalitaka neno lako likae katika miguu yangu, katika hatua zangu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo nataka kuwa huru
Nataka kuwa huru.
katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu, tuweze kuomba. Weka mkono juu ya watoto hao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa neema, Mungu wa rehema, wewe ni Mungu ambaye unaona siri za mioyo ya watoto wako. Wewe unajua mwanamke huyu, unamjua mtoto huyu, unamjua dada huyu, unamjua mwanaume huyu. Katika jina la Yesu Kristo, kamba zilizofungwa, kamba za uovu, kamba za uovu, kamba za uovu, kamba za uovu, Kwa jina la Yesu Kristo, zinakatika, zinakatika, zinakatika kwa jina la Yesu, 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 zinakatika kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vinakatika kwa jina la Yesu. Uwe huru, uwe huru, pokea, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Hautazunguka hapo tena, hautaendelea kuzunguka hapo tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la kugusa kwa kuguswa, kwa